Tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba wadadisi wa masuala ya kisiasa wamesisitiza wasiwasi wa kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusu madai ya wizi wa kura katika uchaguzi ujao. Hii ni baada ya kuiandikia barua kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto wiki iliyopita. Kalonzo ana njia kadhaa za kutaka kilio chake kisikike kuhusu madai ya jopo la uteuzi wa maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuegemea upande mmoja, kuenda mahakamani ama kusubiri ili kupinga mchakato huo bungeni. Anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shaban, alizungumza na wachambuzi wa kisiasa na mawakili wa kisheria ili kuweza kutathmini taarifa hii.
Madai ya kinara wa Wiper kuwa jopo la uteuzi wa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuwa wataegemea upande wa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na Rais William Ruto yameibua mjadala. Zipo hoja za Kalonzo zinazowanasa wachambuzi wa siasa.
When turtle comes out of the sea to tell you that a crocodile is unwell, you better believe him. When they were constituting this panel, it will be remembered, the Honorable Raila Odinga was on the same side of the coin as Kalonzo Musyoka.
The NADCO process, while was opined as an honest dialogue process to resolve many other issues, including electoral justice and the reconstitution of IEBC, it has been turned into a matter of elite settlement, largely between the Honorable former Prime Minister Raila Odinga and the President.
Wadadisi wa kisiasa wanahisi kuwa huenda uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa IEBC ukaendelea licha ya msukumo wa Kalonzo na wapinzani.
Wakenya wanajua kwamba uchaguzi ni wao na bila shaka wanafurahia au kuridhika wakati ambapo kiongozi yeyote awaye yule atajitokeza na kutahadharisha dhidi ya mipango yoyote ya ulaghai, ujanja ambayo huenda ikatokea.
Kalonzo's letter serves to fan the appetite to raise legal questions, and already challenge begins to poke holes in the credibility of the selection panel in terms of how they will arrive at their decisions.
Wakili wa kikatiba Charles Kanjama anabashiri huenda Kalonzo na wengine wakaamua kukimbilia mahakama. Kanjama anaeleza kuwa ni kinukuu, mchakato tayari umechelewa kwa mwaka mmoja na kusababisha mgogoro wa kikatiba. Kwa sababu ya maslahi ya umma, koti inaweza kuruhusu shughuli inayoendelea isonge mbele. Kanjama anarejelea kuwa jopo la uteuzi liliundwa kulingana na mapendekezo ya kamati ya mashauriano ya kitaifa ya NADCO. Je, Kalonzo anaweza kukumbatia mikakati ipi zaidi?
The process is moving to parliament. That means certainly that he needs to pull the adequate numbers on the floor to be able to raise these issues.
Masuala yaliyoibuliwa na Kalonzo Musyoka yanaonekana muhimu katika kuchochea moto wa uchaguzi wenye uwazi na wa kuaminika. Mazungumzo haya adhimu yanaendelea. Laban Shaban, NTV, Nairobi.